Shetani ni wewe mwenyewe. Shetani wa mtu ni mtu. Eleza muktadha wa dondoo. Fungua ukurasa 115, tusome ukurasa huo. 115. Shetani ni wewe mwenyewe, shetani wa mtu ni mtu. Mwishowe Mrima alipata sauti yake ya kusema, kwanza ninawaomba msamaha
Ndugu zangu, kwa maovu yote ambayo nimewatendea. Ninamlaani shetani. Shetani ni wewe mwenyewe. Shetani wa mtu ni mtu. Sauni alijisikia kutamka. Tumpe nafasi azungumze kwanza, Lonare alisema na wengine wakamuunga mkono. Ninawaomba msamaha, sitarudia tena kushawishiwa na pesa. Nilitaka tu kuzitumia kuimarisha biashara yangu, wala singewaendea kinyume watu wangu. Hata singemfanyia Mtemi Lesulia kampeni. Nitamwomba mke wangu msamaha. Kuchukua ile bahasha kutoka kwangu ndiyo yaliyokuwa maokozi yangu na wala sitawahi kumlaumu. Je, tumemsamehe Mrima kwa yote ambayo alifanya? Lonare aliuliza mkutano ule. Kwa kauli moja walitamka kuwa wamemsamehe. Akirudia tena, tufanye nini? Tumlaani, wote walitamka. Mbaji aliendelea kisha kumkabidhi tajiri wake. Lonare aliondoka na wenzake akiwemo Mrima hadi katika hoteli ya Satan. Walipokuwa njiani, Mrima alitoa visababu vingi kwa nini wasimkabili Sagilu. Alitaka hata kushuka njiani, lakini vishawishi vyake vilizimwa na wenziwe. Mwishowe alisalia kimya mithili ya kondoo aliyekuwa akipelekwa machinjioni. Wote walikwenda hadi chumba walikokuwa Sagilu na wafuasi wake. Lonare aliweza kuwatambua wote. Mbali na Sagilu, walikuwemo Mbwashu, Chifu Mshabaha
na mwanawe Mtemi aliyeitwa Ngoswe.
Wote hao walikuwa wapinzani wa Lonare kwa kila hali. Mikononi Lonare alikuwa na ile bahasha. Alitaka kila mmoja aliyekuwemo mle asikie yale aliyotaka kumwambia Sagilu. Baada ya kutoa samahani zake, alisimama na wenziwe mbele ya kile chumba. Sagilu alimwona Mrima. Alipoiona ile bahasha mikononi mwa Lonare alilipuka. Hapana, tokeni humu mara moja. Nyinyi mnatuvamia katika faragha hii mkitaka tuwasikize. Ondokeni humu, ondokeni ama. Subiri Sagilu kwanza tusikie uzushi wao mwingine. Hawa kila mara hawaishi pekepeke, alitamka Ngoswe. Lakini Sagilu hakutaka kabisa kusikia nasaha za kijana huyo. Alisimama ghafla huku akijaribu kuwaita walinzi wa hoteli. Chifu na Ngoswe walimzuia wakamketisha. Sagilu alifoka kwa hamaki. Alimkazia Mrima macho akatamani kumrukia wakati ule. Sagilu hakujua kwamba kumficha jogoo pakachani ni kazi bure. Wakati wake wa kuwika ukifika, bila shaka atawika tu. Samahani, lakini lengo letu si kuwaharibia kikao chenu, Lonare alianza. Sagilu, kiburi kikikutangulia, hapo ndipo ijapo aibu. Nimekuja kukukabidhi mlungula huu uliokuwa umempa Mrima. Chukua mzigo wako huu wa dhambi. Alipotamka haya, alimrushia Sagilu ile bahasha. Noti za pesa zilitawanyika kila mahali. Wale wenzake walisalia vinywa wazi, naye Lonare akawaashiria wenzake waondoke. Huko nyuma walimsikia Ngoswe akipiga kelele na kumwita Sagilu majina yasiyoweza kuandikwa. Bila shaka kikao kile kilivurugika baada ya Lonare kulipua kombora lile la ufisadi.
Kwa hivyo weka dondoo hili katika muktadha wake. Huu ni uzungumzi nafsia wa Sauni, si ndio? Kwa sababu alisema shetani ni wewe mwenyewe, shetani wa mtu ni mtu. Sauni alijisikia kutamka, si ndio? Kwa hivyo ni uzungumzi nafsia wa nani? Wa Sauni. Ni uzungumzi nafsia wa Sauni. Anamwelekezea nani? Mrima. Msemewa ni Mrima, kwa hivyo anamrejelea hapa Mrima. Mahali ni nyumbani kwa Mrima, ni nyumbani kwa Mrima. Ni wakati ambapo Mrima anaomba msamaha. Alikuwa anaomba msamaha kwa maovu ambayo walitenda, hasa kupokea hongo kutoka kwa Sagilu. Maovu aliyotenda hasa kupokea hongo kutoka kwa Sagilu. Kwa hivyo alikuwa anadai hapa kuwa shetani alikuwa amefanya nini? Amemtembelea. Swali la ba, thibitisha ukweli kuwa shetani wa mtu ni mtu kwa kurejelea usaliti riwayani. Kwa hivyo unaonyesha usaliti, si maudhui ya usaliti katika riwaya. Kwanza usaliti unaonekana pale ambapo Chifu Mshabaha anawasaliti anaopaswa kuwatumikia kwa kuchukua mlugula wakati ardhi yao inanyakuliwa. Kwa hivyo ana Chifu Mshabaha anawasaliti wanamatua wakati ambapo anachukua mlugula wa ardhi yao inayonyakuliwa. Kwa hivyo anachukua hongo ya ardhi yao iliyonyakuliwa. Huu ni usaliti. Mafamba anasalitiwa na Mtemi Lesulia. Mafamba anasalitiwa na Mtemi Lesulia anayemnyang'anya leseni ya wanasheria licha kuwa alikuwa anaficha maovu yao. Hapo awali Mafamba alikuwa anaficha maovu yao, lakini anasalitiwa hapa na Mtemi Lesulia ambaye anamnyang'anya leseni ya wanasheria licha kuwa alikuwa anaficha ule uovu wao. Sagilu na Cheia wanamsaliti Mashauri. Sagilu na Cheia wanamsaliti Mashauri kwa kumwendea kinyume na kushiriki mapenzi, ingawaje wote walifahamu mapenzi yake kwa Cheia. Kwa hivyo Sagilu na Cheia wanamsaliti Mashauri kwa kushiriki mapenzi. Hivyo tu. Unajua vizuri Mashauri ni mpenziwe Cheia. Mtemi Lesulia anawasaliti wasomi kwa kuajiri watu wasiohitimu kufanya kazi.
Mtemi Lesulia anawasaliti wasomi kwa kuajiri watu wasiohitimu kufanya kazi. Mtemi Lesulia anawasaliti wasomi kwa kuwaajiri watu wasiohitimu kufanya kazi. Polisi wanamsaliti Lonare. Polisi wanamsaliti Lonare kwa kuyazuia magari yake ya usafiri katika vituo vya polisi bila makosa yoyote. Kwa hivyo polisi wanamsaliti Lonare kwa kuzuia magari yake bila makosa yoyote. Polisi wanamsaliti Lonare kwa kuyazuia magari yake bila makosa yoyote. Vijana wanasaliti wanajamii wa Matango. Vijana wanawasaliti wanajamii wa Matango kwa kuzima umeme usiku ili watekeleze maovu. Vijana wanasaliti wananchi wa Matango usiku kwa kuzima umeme ili watekeleze maovu. Tunaweza kusema kuteketeza kwa sababu baada ya hapo waliteketeza Matango. Hivyo vijana wanasaliti wananchi wa Matango usiku kwa kuzima umeme ili watekeleze maovu. Sangilu na Sihaba wanamsaliti Lonare. Sangilu na Sihaba wanamsaliti Lonare kwa kumshawishi Mbaji ahujumu biashara ya Lonare. Kwa hivyo Sangilu na Sihaba wanamsaliti Lonare kwa kumshawishi Mbaji ahujumu biashara ya Lonare. Kumbuka Mbaji alikataa. Chifu Mshabaha anamsaliti Magwasha kwa kumfuta kazi bila kumwarifu na kumweka msichana mwingine. Chifu Mshabaha anamsaliti Magwasha kwa kumfuta kazi bila kumwarifu na kumweka msichana mwingine. Mtemi anaisaliti Matuo kwa kuzorotesha uchumi. Mtemi anasaliti Matuo kwa kuzorotesha uchumi. Mbwashu anamsaliti Mtemi kwa kutorokea Ulaya. Mbwashu anamsaliti Mtemi Lesulia kwa kutorokea Ulaya baada ya Mtemi Lesulia kushindwa katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo anatorokea Ulaya Mbwashu. Kumbuka alikuwa mwanabiashara maarufu kwa kutorokea Ulaya baada ya Mtemi Lesulia kushindwa katika uchaguzi mkuu. Sangilu anamsaliti Mrima kwa kumwonga pesa ashiriki ulevi ili yeye mwenyewe Sangilu ahusiane kimapenzi na mkewe. Kwa hivyo Sangilu anamsaliti Mrima kwa kumwonga pesa ashiriki katika anasa akijua alitaka mkewe kimapenzi. Pia Sangilu anamsaliti Magwasha kwa kumtembelea na kujifanya anamjali, ilhali anafadhili Mrima kushiriki ulevi na anasa. Sangilu anamsaliti Magwasha kwa kumtembelea na kujifanya anamjali, ilhali ndiye anafadhili Mrima kushiriki katika anasa hadi Mrima mwenyewe anafutwa kazi. Pia Mrima anasaliti familia yake kwa kushirikiana na Sangilu huku mkewe na wanawe wakiteseka. Kwa hivyo Mrima anasaliti familia yake kwa kushirikiana na Sangilu huku mkewe na wanawe wakiteseka. Mrima pia anamsaliti mkewe Magwasha kwa kuhusiana na mwanamke mwingine nje ya ndoa, yule mwanamke ambaye alikuwa amemwandikia barua. Pia Mrima anaisaliti jamii yake na Lonare kwa kuchukua hongo kutoka kwa nani? Kwa Sangilu, wakati Sangilu ndiye alikuwa anamsaidia. Mrima anaisaliti jamii yake hasa Lonare na wengine waliomuokoa kutoka katika ulevi. Pale anapochukua hongo ili amfanyie kampeni, ili amfanyie Mtemi kampeni. Hoja ni nyingi sana, kwa hivyo tuangalie dondoo ya tatu. Potelea mbali na mambo ya makungwi. Yale yalikuwa mafunzo ya kutufanya.